Kwingineko, bunge la 13 linalotarajiwa kuanza vikao vyake katika muda wa majuma mawili yajayo linajumuisha asilimia 72 ya wabunge wapya katika bunge la kitaifa, ambapo ni wabunge 75 pekee wa bunge la 12 waliofanikiwa kuchaguliwa tena. Ni taswira iliyosheheni ukakamavu wa aina yake kwa baadhi ya wabunge wapya waliojaribu mara si moja kuchaguliwa bila kufua dafu, wakati wabunge waliofanikiwa kuhifadhi viti vyao wakiandikisha historia katika maeneo bunge husika. Ripota wetu wa masuala ya bunge Gichuki Wachira anaangazia baadhi ya wabunge hao waliostahimili mawimbi ya kisiasa kuchaguliwa kama wabunge.
Kwenye siku ya mwisho ya kuwahamasisha wabunge wapya, zaidi ya wabunge wateule 200 waliweka foleni kuwasilisha maelezo yao. Miongoni mwa wabunge wapya katika bunge la 13 ni mbunge mteule wa Nyeri mjini Duncan Maina Mathenge, ambaye ukakamavu wake hatimaye ulizaa matunda baada ya kushindwa kuibuka mshindi wa kinyang'anyiro cha kiti hicho mara tatu. Mathenge akiahidi maendeleo kwa wakazi wa Nyeri mjini.
We are going to be lobbying very heavily in the next 5 years to extend the dual carriageway from Marua through Gatitu, Ruringu into Nyeri town, across Kingongo, across Kimathi University, then Nyarifo Airport, and into Shaka. That will ensure that will have secured the business environment for Nyeri town, which is a historic town.
Taswira sawia inadhihirika kwenye ufanisi wa Richard Yegon kama mbunge wa Bomet Mashariki. Yegon anasema licha ya kupoteza kwenye uchaguzi mkuu mara mbili mwaka 2013 na 2017, azma yake kuwa mbunge wa sehemu hiyo haikuyumbishwa, hivyo alisalia karibu na wakazi wa eneo bunge hilo.
How I manage is that staying with the people all along. I've never left the people of my constituency. From 2012, I think after being flawed in 2012 and 2017, I have been with them, and in my small way, we have been assisting each other. And again, resilience has paid off. I've been persistent and being there all along.
Wakati huo huo, mihemko imegumbika Wakenya wengi kufuatia kuchaguliwa kwa Linet Chepkorir almaarufu Toto mwenye umri wa miaka 24 kama mwakilishi wa wanawake kaunti ya Bomet. Kwa wengi ilikuwa muujiza kuwabwaga vigogo wa kisiasa kutoa tiketi ya chama cha UDA kwenye ushindi wa kura ya mchujo uliozidisha umaarufu wake. Toto akitoa shukrani za dhati kwa mhudumu mmoja wa bodaboda aliyejitolea kwa hali na mali kufanikisha kampeni yake kwa kumfikisha kwenye mikutano yake wakati wa kipindi cha kampeni kwa kutumia bodaboda yake bila malipo.
He asked me whether I was serious. After realizing I was serious about my bid, he had a boda boda. He decided to give me his boda boda and he used to be fueling with his own pocket. He used to be coming for me in the morning and getting me back home in the evening. Gideon did a lot of work.
Hata hivyo, kwa baadhi waliowahi kuhudumu kama wabunge kama vile mbunge mteule wa Embakasi Kaskazini James Gakuya, kupata fursa nyingine kuhudumu kwa kipindi cha tatu kama mbunge ilikuwa njia panda.
Na mimi kama kuna kinyang'anyiro kimekuwa kigumu ni hiyo ya raundi, kwa sababu unajua kinyang'anyiro ya Jubilee term mbili ilikuwa rahisi kwa sababu Uhuru alikuwa anajua oil campaign. So na kwamba aliweza kuzunguka karibu kila eneo na kuzungumzia watu hao wa mlengo wangu ilikuwa ni rahisi, lakini leo ndio ujue kulikuwa kingumu kwa sababu Uhuru ako pande nyingine na sisi tuko mlengo ingine.
Kwa mbunge mteule wa Saboti Caleb Amisi, bila shaka sio ushindi tu bali ni historia, kwani hakuna mbunge amewahi kuchaguliwa mara ya pili katika eneo bunge la Saboti tangu kifo cha aliyekuwa mbunge wa sehemu hiyo na makamu wa rais Kijana Wamalwa.
I'm happy that I'm the first MP to break the one-term jinx of Saboti constituency since Wamalwa Kijana. The death of Wamalwa Kijana, I'm the MP who has been re-elected second term on the same party, ODM, the only ODM in Trans Nzoia, the only young member of parliament in Western.
Bunge la 13 linatarajiwa kuandaa kikao cha kwanza katika muda wa majuma mawili yajayo.
Gichoki Wachira, Dira ya Magwiji,